Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa salama. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Esther Kituva, ambapo hii leo ataendelea tena kutufundisha juu ya upendo. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu wa Undugu TV, katika kipindi hiki chetu cha Manyunyu ya Baraka, ni wakati mwingine na kukaribisha ni kwa ajili ya neno la Mungu. Kama vile tuliweza jifunza siku ya jana juu ya upendo wa Mungu, tukajua ya kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu, hauna mwisho na ni upendo usioshindwa. Tukajua ya kwamba upendo wa Mungu ni mkamilifu na tunaweza kuuiga. Tukajua ya kwamba tunapaswa tuelewe upendo wa Mungu kikamilifu zaidi ya yote. Ukiuelewa kikamilifu hauna hofu. Asubuhi ya leo ningependa tusindi kunena hili neno ambalo linahusu upendo wa Mungu kwetu, na tujue ya kwamba upendo wa Mungu kwetu ni wa kibinafsi. Upendo wa Mungu kwetu ni wa kibinafsi. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza nitasoma. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu wa upendo, upendo wako ni wa ajabu kwetu, upendo wako haushindwi, upendo wako kwetu hauna mwisho. Asanteni kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Mungu umetupa nafasi nyingine, ni kwa ajili ya kulisikia neno lako. Neno lako ambalo linanena nasi ya kwamba upendo wako kwetu ni wa kibinafsi. Tunaomba Mungu nene nasi na kupitia kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu tusaidie kulielewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu, upendo wa Mungu kwetu ni wa kibinafsi, maana jambo moja ni kwamba Mungu anakuita mwana wake. Kitabu hiki ambacho tumekisoma cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia imetuonyesha ya kwamba ni pendo la namna gani Mungu alilo nalo kwetu, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Hilo ni jambo ambalo linafurahisha zaidi ya yote, maana tunapoona uhusiano wa mwana na mzazi ni uhusiano mwema, ni uhusiano mzuri. Na hivyo Mungu anakuita mwana wake asubuhi ya leo. Fikiria juu ya vile ambavyo tunapenda watoto wetu, tunawaenzi, tunakaa na wao, tunafurahiana, tunasaidiana. Wakati mtoto anaitisha kitu, unajisumbua kumpatia. Mungu asubuhi ya leo anakuita mwana wake. Hivi ni kumaanisha upendo wako wewe na Mungu wako ni wa kibinafsi, sio wa watu wale wengine ama kuhusisha wengine. Yaani upendo wake kwako ni wa kipekee. Anatamani sana kila wakati kukaa na wewe karibu. Anatamani sana kila wakati kukaribia tu kama vile tunafanya katika familia zetu. Mungu alitufanya wanawake. Mungu alifanya kutufanya kuwa wanawake. Na tunaona katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 5. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Hivyo Mungu alichagua kukupenda. Alichagua kukutunza. Yeye huyu Mungu ndiye aliyekuumba. Alikuumba tena kwa mfano wake. Na baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, Mwanadamu akapotoka na akatoka mbele ya uso wa Mungu. Lakini Mungu hata hivyo akamrundi mwanadamu, akamtafuta, akamrudisha ili akae na yeye kwa upendo. Upendo ambao anakuita mwanae ambaye alichagua na akakufanya kuwa mwana wake. Kumaanisha nini, mtazamaji wangu? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kila wakati Mungu anawaza juu yako. Kila wakati Mungu anafikiria juu yako. Ni maombi yangu ya kwamba asubuhi ya leo utatamani sana, utatamani sana kuitwa mwana wa Mungu. Utatamani sana kufanywa mwana wa Mungu. Maana upendo wa Mungu kwako ni wa kibinafsi. Mungu alimpeana mwanawe ni kwa ajili yako. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama vile tusomavyo kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anakupenda sana na upendo wake kwako ni wa kibinafsi. Sio eti anataka akupende kama mtu yule mwingine, anakupenda wewe, wewe kibinafsi. Hivyo naomba ya kwamba asubuhi ya leo ukubali upendo wa Mungu, maana ni wa kibinafsi kwako. Mungu si eti anataka apende kila mtu kama vile unafikiria mambo mengine tunayafanya, ninafanya kwa maana fulani anafanya hiki kwa huyu na mimi nafanya kwa huyu maana fulani amemtendea hivyo. Hapana, Mungu anatupenda na upendo wa kibinafsi. Hivyo ni maombi yangu ya kwamba uweze kukumbatia upendo huu, uweze kuelewa zaidi ya kwamba upendo wake kwako ni wa kibinafsi, sio wako na mke wako, anakupenda wewe. Sio wako na watoto wako, anakupenda wewe. Sio wako na mume wako, anakupenda wewe. Sio wako na mahali ambapo unakaa, hapana, ni wa kipekee, ni wa kibinafsi katika maisha yako. Ningependa ya kwamba ukubali upendo wa Mungu. Pokea upendo wa Mungu ambao ni wa kibinafsi katika maisha yako. Nawe utasindi kuhisi, utasindi kushuhudia rehema zake kila siku zikiambatana nawe, akikutendea mema, akikuinua kutoka hatua moja akikupeleka hatua nyingine. Baada ya kukubali upendo huu wa Mungu ukue wa kibinafsi kwako. Chukulia upendo wa Mungu kwako ya kwamba ni wa kibinafsi. Usitamani Mungu akupende kama vile tunafanya sisi kama wanadamu. Mungu akutie nguvu asubuhi ya leo, atembee na wewe, akusindishie neema ya kipekee ili uweze kuelewa asubuhi ya leo ya kwamba upendo wa Mungu kwako ni wa kibinafsi. Mungu atubariki sana. Mungu alibariki neno lake. Tuombe, mtazamaji wangu. E Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye umenena nasi ya kwamba upendo wako kwetu ni wa kibinafsi. Tunajiweka mikononi mwako tukitubu ili utusamehe. Kwa maana wakati mwingine sisi hufikiria tunapopitia mambo magumu na mazito ya kwamba Mungu umetuacha. Lakini neno lako limetuhimiza ya kwamba upendo wako kwetu ni wa kibinafsi. Tutie nguvu Mwenyezi Mungu. Tuwezeshe siku ya leo kutembea tukielewa hakika upendo wako kwetu ni wa kibinafsi. Asante kwa maana utafuatilia neno lako na Roho wako Mtakatifu au mwalimu wetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Ni kweli kabisa upendo wa Mungu kwetu ni wa kibinafsi. Mungu ameweza kukuita mwanawe ama mtoto wake. Endelea na kukaa ukijua ya kwamba Wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, amekupenda na upendo mwingi sana, na ndiposa anakujali na anakujua kwa yale yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, na bado ninakusihi ukaweze kuendelea ukijua ya kwamba upendo wake ni wa kibinafsi kwako, na anakujali na anakupenda kama mtu anapenda mwingine. Huwa unamjali, huwa unatembea safari pamoja naye ile ambayo anapitia, wakati wa kilio, wakati wa kicheko, wakati wa kufurahia, huyo mtu maana unampenda, huwa unatembea pamoja naye. Basi hivi hivyo ndivyo Mungu huwa anatembea pamoja nasi, maana anatupenda na upendo wake kwetu ni wa kibinafsi. Anakupenda kabisa, mtazamaji wangu. Usije ukafika mahali ukaweza kuona ya kwamba mahali ambapo umeweza kufikia ni kama Mungu ameweza kukusahau, ni kama Mungu ameweza kukuchukia. Upendo wake kwako ni wa kibinafsi, anakujali na anakupenda. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Nawe mtazamaji, najua ya kwamba hilo fundisho litaweza kuwa ni la maana kwako. Ni siku njema ambayo ninaomba Mwenyezi Mungu akaweze kutembea pamoja nawe, akaweze kukulinda, akaweze kukutangulia na pia akaweze kusikia yale yote ambayo umekuwa ukiomba mbele zake. Na pia ninaomba ya kwamba huo upendo wake ukaweze kuendelea na kujaa kwetu, pia tukaweze kuendelea na kupenda wale wengine. Bye bye.